Mwisho wa uwasilishaji wa nia ya kushiriki kwenye shindano hili ambayo ni tarehe 15 Machi mwaka huu 2020. Baada ya hapo, awamu ya pili itafuata ambayo kipindi hicho itaanza tarehe 16 Machi, ambapo sasa itakuwepo fursa kwa wananchi wote. Inatosha tu kusema kwamba tangu zoezi hili lianze, TCRA imepata ushirikiano mkubwa mno kutoka vyombo vya habari, ingawa bado TCRA inaamini ushiriki wa vyombo vya habari unaweza kuwa mkubwa zaidi. Niombe kukumbushia umuhimu wa tukio hili kwa uchache kama ifuatavyo, na hii ni mwendelezo wa tulisema haya siku ya uzinduzi. Jambo la kwanza, umuhimu wake ni kuwatambua na kuwatunuku watoaji wa huduma bora zaidi za mawasiliano. Lakini kuongeza, jambo la pili, kuongeza ubunifu katika utoaji wa huduma za utangazaji, lakini kuongeza ubora katika ufanisi wa huduma za mawasiliano katika sekta za posta, simu na internet. La nne ni kuongeza chachu na mchango wa sekta ya mawasiliano katika kukuza uchumi wa kidijitali.
Katika mchakato mzima wa kuweza kupata hawa ambao tutawapa, watapewa tuzo hizo, ambao wataonekana kwamba ndio wamekuwa katika wale 17 katika yale magrupu kundi 17 wameonekana kwamba wao ndio wanaotoa huduma bora. Utaratibu umewekwa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata kwa njia ambayo ni ya umakini, ya sawasawa, ambako itakuwa haina yani ya uhalali. Lakini uhalali huo unapatikana wapi? Kwa kushirikisha pia jamii. Kwa hiyo sio kwamba sisi mamlaka wa mawasiliano tutaweza tunafanya huu mchakato sisi peke yetu, hapana. Utaona kwamba tunaanza na uwasilishaji wa fomu. Kwa hiyo mshiriki mkubwa wa kwanza ni yule mtoa huduma, na atakapokuwa anawasilisha fomu hii amepewa nafasi ya kuandika, ni kama anatoa andiko ambalo kila mshiriki maswali yako manne ambayo yanafanana. Kwa hiyo atatakiwa ayajibu maswali yale, na katika yale maswali yeye mwenyewe atajielezea. Kwa hiyo ina maana amepewa nafasi ya kueleza ni jinsi gani ambavyo huduma yake imechangia au imeleta impact kwenye jamii, ni jinsi gani ambavyo katika kutoa huduma ameweza kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano vizuri, ni jinsi gani ambavyo amekuwa mbunifu katika kutoa huduma zake. Kwa hiyo wote wataulizwa maswali ambayo yanafanana na wote watajibu maswali haya na kuwasilisha fomu hizo katika tovuti ambayo imetayarishwa.